Hiyo utangaza. Acha uongo bwana. Umesema unasema ukweli, sema ukweli. Babu Owino hajakunini hapa. Uganda, ambia mwakilishi wa bunge Honorable Babu Owino anishike ama afanye yenye anataka. Na mnajuanga mimi ndio nilianza mambo ya harambee one term nini, lakini kulingana na venye nchi inaendelea, kuna watu ambao wana hijack hii slogan ya one term, wakichoma nchi yetu, wakichoma police station, eti wanatumia one term. Na ndio maana mimi kama kijana wa hii nchi nimeamua kuji distance na mambo ya one term because haiwezekani wengine tunasema one term because of this reason, tunasema one term because hakuna development in some of our region, tunasema one term because corruption imejaa kwa hii serikali, alafu watu wengine wanakuja wanasema one term wakienda kuchoma police station. Sisi ni vijana na sisi ndio Gen Z. Haiwezekani ati sisi ndio tunasemekana tunachoma police station na ni watu fulani wako na agenda yao. Wewe kama tulia, relax. Hapa hivi tunaambiana ukweli. Mimi nilichagua President William Samoei Ruto na ile mambo ambayo anafanya, wewe tulia, utakuja kuongea hako hapa. Relax. Hapa kuna speaker, unaomba nafasi unaongea. Wacha mimi niongee yangu, utakuja uongee yako. Haiwezekani. Haiwezekani watu wanapanga eti mambo ya Sabasaba, eti kuchoma inji. Mimi kama kijana nimekataa hiyo na hiyo siwezi kubaliana nayo. Everybody is free. Hiyo mambo ya kanisa hata mimi nimekasirika sana. Ati kanisa ya 1.2 billion inajengwa. Ndakuja hapo. Lakini lazima niwaambie ukweli. Hatuwezi choma nchi kwa sababu ya upuzi. Na nyinyi wenyewe, majority of you people, hata mimi mwenyewe ndio tulipigia Rais William Samoei Ruto kura in 2022. Hata mimi mwenyewe bado ni party member wa UDA. Hata Rigathi Gachagua mwenyewe anapiga kelele ati sijui DCP. Hata yeye bado ni party member wa UDA.
Acha aongee. You are the MP in this parliament.
Mimi siwezi kudanganya.
Oi, wacha aseme.
Rigathi Gachagua communication team yake, sikiza.
Order, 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 members, order.
Sikiza.
Order, order, order.
Sikiza. Rigathi Gachagua mwenyewe communication team yake. Unajua nyinyi mnapenda kudanganywa alafu mnachoma inji, mnasema Gen Z, Gen Z, hata hamjui Gen Z ni nini. Wengi ambao mko hapa nyinyi ni wazee na mnatuambia hapa nini? Nyinyi mkasirike, mimi siwezi kasirika kama nyinyi. Kwa sababu mimi najua sheria. Mimi najua sheria ya nchi. Relax.
Oi, tutulie. Unapoteza wakati mwingi. Kindly katibu.
No, mimi nacheka bwana.
Unaleta hapana.
Kucheka si mbaya. Mimi nacheka.
You are heckling. You are heckling.
Kucheka ni mbaya pia.
Paul, you are heckling. Hiyo ni heckling.
Oscar.
Watu watulie.
I'm not injecting.
Sasa unaongea.
Thank you, Speaker. I'm not injecting, I'm not inciting. Mimi sishukishi morali ya vijana chini. Mimi ni kijana lakini lazima tuambiane ukweli. Haiwezekani 25th June sisi ndio tulianza kwenda maandamano tukiuliza mambo ya Ojwang, Albert Ojwang. Mlituangalia, tulikuwa pale siku ya kwanza na ile vitu ambayo ilifanyika tuliangalia Senate, Parliament walianza kuchunguza kifo ya Ojwang. Na mimi nataka niwaambie hivi nikimaliza because of time. Wakenya, this is our country. Watu wa Homa Bay tuliangalia kuna one of the leaders hapa Nairobi alisema atapandisha vijana gari.
Hatuwezi kubali hizo uongo. Hapana.
Oi. Acha ongee.
No, asiongee uongo.
Wewe ni katibu.
Amesema anasema ukweli.
Wacha Katibu unaharibu.
Wacha ongee ukweli. No. Spika, amesema anasema ukweli.
Unaharibu.
Wacha sema ukweli, si uongo. Hiyo ni uongo.
Wewe, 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 wewe. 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 Wewe, wewe.
No.
Wewe, wewe. Wewe umekuja hapa lini?
Heshima ni kitu ya muhimu sana.
Wewe umeshikia hapa lini?
Heshima ni kitu ya muhimu.
Uongo bwana.
Ah, wewe
Umesema unaongea ukweli. Ongea ukweli, usiongee uongo.
sawa, acha seme.
Nyamaza niongee.
Hiyo ndio kitu tunakataa.
Kama kuna uongo, enda nistaki. File a petition in court, nishikwe.
Unasema ukweli. Sasa ongea ukweli.
Relax.
Wacha, wacha, wacha.
Wacha feeling.
Hakuna haja ya kudanganya. Nimejua nataka kudanganya.
Wewe, wewe kijana. Wewe kuja ongea hapa kama unataka kuongea. Kuja hapa. Kuja, kuja, kuja hapa ndio hii. Eh? Si ana heko, akuja seme. Oye, aliye. Oye, unataka kuongea hapa. Na unapoteza muda.
Sasa kelele tena.
Watu wakae chini. Order, order, order bwana.
We. Oi bro.
Thank you for protection, Mr.
You are protected, Oscar.
Speaker. Wakenya lazima tuambiane ukweli.
Mkiongea sana hata maliza.
Hatuwezi danganyana hapa.
So mnyamaze, akiwa na uongo tunamkataza.
Hata mupige kelele, muda wangu umesimamishwa. Na lazima niwaambie ukweli. Mimi nawaambia hivi kama Bunge power. Bunge power. Hapa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja alipoleta goons Nairobi, tuliongea na tukamkashifu. Sisi ndio the real Gen Z. Hiyo upuzi yenyu ya ugunizi, upuzi ya ugunizi, hiyo tafuteni mahali mnapeleka, si hapa Nairobi na si kwangu kwa Oscar Kiplagat. Mimi ndawaambia ukweli. Bunge power, bunge power. Nikimaliza haya muongee, alafu ndaongea. Muongee alafu ndaongea.
Unapoteza muda mwingi. Unapoteza muda mwingi. Wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe mwenye miwani wewe. Wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe.
My friend, I was with Babu Owino yesterday. Ni saa ngapi alisema?
Nyinyi
Tulia, tutapoteza muda mwingi kijana.
Anajua Babu Owino wapi yeye?
tafuteni mtu ya kutisha.
Anajua hata Babu Owino. Ama anamuonyesha tu kwa picha.
Tulia, tutulie wangwana.
Wanabunge, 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 hatuko hapa kubishana, hatuko hapa kutupiana maneno machafu.
Order, order, order.
Hii nchi ni yetu sisi wote. As much as tunachukia rais, jiulize your bitterness iko wapi, ni level gani? Usiingie kwa mambo ambayo haujui. Nikimaliza maneno ya Sabasaba. Thank you Berenge. Welcome. Namaliza nikisema hivi. Namaliza nikisema hivi.
Wacha malize.
My dear Gen Z, Gen Z wenzangu, this is a message to Gen Z. This is a message to my fellow Gen Z. Please, Protect me, Mr. Speaker. I need protection.
Tunapoteza muda mwingi. Tunapoteza muda, hapana. Tunapoteza muda mwingi sana.
Nikimaliza, my message to Gen Z, my message to my fellow Gen Z, please, please separate, differentiate between content creation and politics. Differentiate between content creation and politics. Differentiate between leadership and content creation. Wacheni upuzi, hatuwezi choma nchi kwa sababu ya ujinga. Bunge power. Bunge power. I hope mmesikia. Haiwezekani ati tuchome nchi kwa sababu ya ujinga wa Riggy G ama sijui nini mambo ya one term. Saa hizi mambo ya one term tumeweka kando. Kwanza lazima tunyoroshe nchi na Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen, nataka nikuambie hivi. Tighten your belt. Tighten your belt. Funga mshipi. Lazima to protect the presidency. We are not protecting President William Samoei Ruto, but we are protecting the presidency. Thank you very much, Mr. Speaker. Na usiuziwe uoga. You are a leader. Hii kelele hii usiuziwe, hii watu ni watu ya kawaida. Na hii tutanyoroshana hapa. Siasa haijaanza, siasa haijaanza. Tumechunguza na tumejua Gen Z ni nini. Tumejua Gen Z ni nini, na mkiangalia Gen Z ukisimamisha compass direction hapa Nairobi, Gen Z inaelekea kwa mlima na hatuwezi kubali hiyo maneno. Thank you very much.